Mpokee sasa, kwani amezaliwa horini.
Utasema mbona haonekani?
You'll say, why?
Yuko kwa waaminio.
He's not found, he's obtained to those who believe.
Kristo Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Christ Jesus the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Habadiliki.
He will never change.
Anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
He says these signs follow those who do believe.
Mama wa Odiwa yuko wapi?
Where is Odiwa's wife?
Tulimwacha, alikuwa na vita na mzee wake kidogo, mzee ni mgonjwa na twashukuru ameinuka.
The husband was weak. Today is now come and testify to us.
Haya, njoo tushuhudie sasa. Nilikwambia hawa tuliwakuta kule Makongeni hapo Nyari hapo.
I told you we found them in Makongeni, Nyari.
Kila wakipata mtoto ni kaburini. Kila wakipata, na anakuja hata ameanza kutembea kabisa, hata wasema naona vimekuwa.
Every child, when the child is learning to walk,
Lakini wakakutana na Mungu wa missionary
but they met God of missionary
na Kristo Yesu
and Christ Jesus,
mwana wake.
his son.
Tulitumwa na missionary huko Nyari huko estate.
We were sent by missionary to Nyari.
Hapa Taro hapa kuna estate ya Makonge huko ndani huko.
There's a Cecil estate down there.
Kuna mji mkubwa huko ndani ya Makonge huko.
There's a very big farm down there.
Wakawa wako huko na mzee wake wameandikwa kazi huko.
They used to stay there employed with her husband.
Kaenda na Toyota kushuhudia huko.
We went there with the daughter to testify.
Wakaokokea huko.
They were saved right there in Nyari.
Kila wakipata mtoto ni kaburi.
Whenever they get a child, they bury.
Mpaka wa mwisho wakaja wakamzika hapa.
Till the last one,
Alikuja fariki kwa nyumba inaishi hapa hapa.
they came and buried right here, neighboring here.
Melea mwana hata.
You bring a child, then he passes away.
Lakini Mungu wetu huyu na ufunuo aliopewa baba missionary
But our God here, and the revelation given to our father missionary,
kwamba Mungu anasema ukiifahamu kweli utawekwa huru.
that God says once you know the truth will be delivered.
Kusumbuka kwa mtu na tabu za mtu si kurogwa wala si uchawi, ni dhambi zake.
Somebody is suffering, and somebody's problem is not witchcraft or witchcraft, his own sin.
Na Yesu alikuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
And Jesus came under the sun to save men from their sins.
Walipokuja hapa wakakutana na baba missionary, wakafundishwa, wakaifahamu kweli, mpaka wakajua hukumu ya mauti iko nyumbani mwetu.
When they came here, they met our father missionary, they were taught, they knew the truth. Till they knew truly, the condemnation of death is at home because of this reason here.
Kwa sababu hii walipomwamini Bwana Yesu na kutubu dhambi yao, leo nyumba ina wavulana wakubwa wakubwa
When they believed in the Lord Jesus and repenting their sins, today they are very big boys
na wasichana wako humo.
and girls too inside there.
Hukumu ya mauti ikaondoka
The judgment of death has gone away
walipomwamini Bwana Yesu.
when they believed in the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kutubia uovu wao.
And repenting their evil.
Karibu mama, utushuhudie.
Welcome, Mama, for testimony.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi huyu, kwa maana kama si yeye mimi hata sijui ningekuwa vipi sahi.
I thank God of the founder here. Because if it were not for him, I don't know how could I be right now.
Kwa maana maisha niliishi mimi sikuelewa niko maisha gani,
Because the life I lived, I was not raised well.
lakini kwa mafundisho ya haya ya hapa ndio imempa mimi kukua hapa sahi.
But by this teaching in this place, that's what made me to be here even right now.
Kwa maana mimi katika maisha yangu nimezaa watoto 10,
Because I, in my life, I've begot 10 children, but 6 passed away.
lakini 6 ziko mchangani, wasichana 4 na wavulana 2.
4 girls and 2 boys.
Mimi nilikuwa nazaa na ninazika mpaka nizae, nilee mpaka nizae mwenzake, ndio yule mkubwa aondoke aniwache na mdogo.
I used to deliver, raise, and deliver another. That's when the first one will pass away and leave me with the young one.
Nikaenda hivyo mpaka mwisho nikabaki bila mtoto.
I continued till I stayed without a child later.
Sasa mimi mafundisho ya mwanzilishi missionary Elisha ndio ilinifungua.
So I, the teaching of the founder missionary Elisha, are the ones that delivered me.
Sababu mimi wakati na watoto wangu wanakufa, dhambi ninaungama, dhambi ninaungama.
Because I, at a time my children were dying, I was confessing sin. I was confessing sin.
Mpaka ilifika wakati ambaye hata ukikuja mashauri wahubiri wenyewe wameogopa.
Till I got to a point coming for counseling, the preachers fear.
Lakini kwa ajili ya mafundisho nikashika kuungama dhambi.
But because of the teachings, I took confessing sin.
Sasa hata ilipofika siku wa kufunguka kwangu, Mimi nilikuja na maneno nyingine, hata sikujua hiyo maneno ambayo niliungama siku hiyo.
Now, a day came To be delivered personally. I came with something else. I never knew what I confessed.
Lakini wakati nimeketi pale,
But at the time I was seated for counseling,
marehemu Pastor Mnyambu aliniuliza swali.
the late Pastor Mnyambu asked me a question.
Akaniita na jina langu, akaniuliza, Petronila, wewe dhambi ambaye Mungu anasema aliyefanya hii dhambi atakufa bila mtoto, wewe hukufanya hii dhambi?
He called me by my name, Petronilla. Haven't you committed any sin?
Nikamwambia Pastor, mimi hiyo dhambi sikufanya.
I told him, Pastor, I've not committed that sin.
Na akaniuliza, kama hukufanya hii dhambi, Mungu angekupatanishaje na huyo Odiwa?
And he questioned me again. If you never committed this sin, how did God join you with Odiwa?
Kwa maana Mungu anapatanisha wale wa kufanana.
Because God joins those people who look alike.
Lakini ajabu wa Mungu, wakati aliniuliza hiyo swali,
But at the moment he questioned me that way,
Mungu alitoa mawazo yangu
God took away my thoughts
akapeleka kwa kina mamangu mdogo,
and projected to my aunt's place and asked me, you say you never committed in this area.
akaniuliza, wasema hukufanya? Na pale nilisikia kama hiyo dhambi ninafanya saa hiyo, sikusikia kama nilifanya kitambo, na ni kitu nilifanya nikiwa na mwaka 5.
I felt like I'm committing that sin afresh. And I committed that sin when I was 5 years of age.
Na nataka kueleza nyinyi kwa nini hiyo dhambi ilikaa.
I want to tell you why that sin stayed.
Sikujua hiyo dhambi niko nayo kwa sababu gani.
I never knew why I had that sin.
Mimi mama alikufa akaniwacha nikiwa na mwaka 2.
My mother passed away and left me 2 years old.
Simjui.
I never knew her.
Lakini sasa mamangu, baba akaoa mama mwingine, akaoa mwingine.
But my father married another woman and married another woman.
Sasa mimi nilikuwa nasema hiyo dhambi mimi sikufanya dhambi kama hiyo, kwa maana mimi nilienda kwa kina wajomba, mtu mzima ambaye amejua mama na ubaya.
So I used to say I never committed that sin.
Lakini kumbe kuna mama ambaye kwa maisha yangu nahesabu si mama, naona mama msasi ndio mama.
But yet there's a woman I don't count as my mother in our life.
Yule mama ambaye baba alioa, mama katika kwa wake wa baba ni mama watatu.
The woman that my father married was a third wife.
Sasa ndiyo sababu hiyo dhambi ilikaa mpaka mimi nikazika watoto nikamaliza.
Now that's why the sin stayed till I buried 6 children.
Lakini kwa ajili ya mafundisho
But because of the teachings
ya Mungu wa mama manzilishi, Mungu akanipa kufahamu neno niliyafanya nikiwa na mwaka 3.
and God of the founder here, God gave me to know what I committed when I was 3 years age.
Ilifika wakati nikasema kama ni laana nimeungama nimemaliza.
I got to a point and said, I've confessed all curses.
Kumbe sikujua, kumbe kuna mama mwingine hapa ambaye katika maisha yangu sihesabu kama mama.
Yet I never knew. Yet there's a mother here, I don't esteem her to be my mother.
Katika baada ya kuungama hiyo dhambi,
After confessing that sin,
ugonjwa, kila aina ya ugonjwa ambayo ilikuwa ikishika mwanangu na akaa yanaenda.
every disease that used to attack my child and kill him,
Hawa watoto wangu wote wameshikwa na magonjwa, lakini wako mpaka sasa.
all my children are attacked by diseases, but some are there even right now.
Niko na wavulana watatu na msichana mmoja.
I have 3 boys and 1 girl.
Nashukuru Mungu wa mama nzilishi, kwa maana mimi hata saa hii katika maishani mwangu nasema hakuna kitu itanitoa katika huyu Mungu wa mama nzilishi.
I thank God of the founder, because right now in my life, I said there's nothing that will part me with God of the founder, mother here.
Na ninaomba azidi kunitia nguvu, kwa maana si kwa uwezo yangu, lakini kwa uwezo yake najua nitaweza.
And I pray him to continue strengthening me. I ask him to strengthen me.
Ndio hata ukiniona mimi ni mzee na nikiwa pale kwayani, ukiniona ninacheza utafikiri ni msichana ndiye anacheza hapo, utajua ni mama.
That's why whenever you see me, I'm old and I'm in the choir, you'll see me dancing like a girl.
Lakini ni mama.
But I'm a mother.
Lakini sababu namchezea Mungu, najua namchezea kwa sababu gani.
And I know the reason as to why I'm chanting for God.
Na najua niko pale kwa sababu gani.
And I know why I'm in the choir.
Na hakuna aliyenisurutisha ingia kwayani, lakini ni huyo Mungu.
But it's God himself.
Sasa mimi nashukuru Mungu, ushuhuda ni mnyingi.
So I thank God. I have a lot of testimonies.
Kwa maana nikianza kushuhudia mengi hata naona nitafika hata saa 10.
Because should I testify a series, I'll finish up the whole day.
Ni hayo machache, Mungu awabariki.
May God bless you so much.
Amen.
Okay?
Na huyo mzee atakapopata nguvu
When the husband will be strong, the husband to this mother here,
wa huyo mama, ana maneno ya kutushuhudia.
he has something to testify.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo wavulana watatu na mwana na msichana.
Today, 3 boys and 1 girl.
Ukiwaona wanatembea, ukiwachezea, usiende kwa huo mji ukaleta mchezo.
When you see them walking, don't go to his home and joke around.
Amen.
Amen.
Hukumu ya kifo ikaondoka.
The condemnation of death went away.
Leo mji huo una kumbukumbu
Today, that home has a memory
za watoto ziko humo ndani.
of the children in there.